Donald Trump, rais wa Marekani huyu ambaye Wamarekani wanajipanga kufanya maandamano kwa ajili ya kumpinga, na kumpinga kwenyewe ni kwa sababu wanasema kuna kitu kinajulikana kama authoritarian, yaani madaraka ambayo bana wao wanasema Marekani sio ya kifalme na Marekani haiongozwi na wafalme, kwa sababu Donald Trump kauli zake ziko juu mpaka ya utaratibu ulioko wa taifa la Marekani, na ndio maana imebidi wa Marekani sasa watangaze kuwa kutakuwa na maandamano ya kumpinga Donald Trump. Na Donald Trump amekuwa sio tu msemaji wa Marekani, Donald Trump amekuwa msemaji pia wa mataifa mengine, mpaka amekuwa ni mfanya kampeni wa mataifa mengine. Nilikuwa nakuambia hapa jana kuhusiana na juzi ile kuhusiana na rais huyu wa Argentina anaitwa Javier Milei, ambapo Donald Trump anasema anaamini atarudi tena madarakani kwa sababu Argentina wasipomchagua basi Marekani itakata uhusiano na Argentina, kwa sababu amesema huyu naye ni MAGA vile vile, make Argentina great again. Kwa hiyo huyu ndiye Donald Trump. Sasa imekuja kwenye sakata hili la India kununua mafuta kwa Urusi. Kwa Donald Trump, mnakumbuka aliweka vikwazo akaongeza ushuru 25% kwa bidhaa za India kuingia nchini Marekani, akidai kuwa India kwa kununua mafuta kutoka kwa Urusi, manake hawa Wahindi wanaisapoti Urusi kuendelea kuua watu nchini Ukraine. Amesahau ya kwake ambayo ameua watu kule Venezuela. Amesahau ya kwake ambayo aliendelea kuisapoti Israeli iendelee kuua watu pale Gaza. Amesahau ya kwake alivyomsapoti Israeli katika uvamizi wa vita vya siku 12 ambavyo viliua watu ndani ya Irani na ndani ya Israeli, kwa sababu Irani naye alipoanza kulipa kisasi watu walikufa ndani ya Israeli. Hayo ameyasahau. Lakini ameendelea kumkandamiza India kuwa India, wewe kwa kufanya biashara hii na Urusi, manake wewe unaendelea kusapoti mauaji ya watu pale nchini Ukraine. Okay, hilo nililiongea kwa kirefu sana, sihitaji kulirudia sana. Lakini hasa jana hapa Donald Trump amesema eti India wameongea na India, wamepigiana simu kuwa India amesema ataacha kununua mafuta na gesi kutoka Urusi. Hataacha kwa haraka, lakini ataacha huku akiacha polepole. Wakati huo mamlaka ya India imesema hakuna simu yoyote iliyopigwa kutoka India kwenda Marekani au kutoka Marekani, hakuna, hawajapokea simu yoyote kutoka Marekani. Sasa Donald Trump amekuja anasema kuwa ameongea na PM, Prime Minister wa India ambaye ni Narendra Modi, ameongea naye kuwa wataacha, yani wamekubaliana kuwa India itaacha kununua mafuta kutoka kwa Urusi. Sasa ndio sasa tunasema Donald Trump amekuwa msemaji wa kila mtu, mpaka vingine sasa anadanganya sasa. Kwa sababu hii ni India wenyewe wametoa hiyo taarifa kuwa hapana, serikali ya India au mamlaka ya India imesema hakuna simu yoyote ambayo sisi tumewasiliana na Donald Trump kumwambia hivyo ama kumweleza hivyo kuwa tutaacha kununua mafuta kutoka Urusi. Na by the way, kwa kitu ambacho watu wengi hatukijui ni kwamba 2022 India hakununua mafuta kutoka Urusi. Isipokuwa sasa ilibidi aanze kununua baada ya Urusi kuanza operation yake nchini Ukraine. Ilibidi aanze kununua yale mafuta na akawa amepewa baraka kabisa na Marekani anunue mafuta kutoka Urusi. Kwa sababu nakumbuka Urusi aliwekewa vikwazo na akaondolewa kwenye mpango huu wa mafuta, kusambaza mafuta duniani. Na tunakumbuka OPEC walilalamika, walisema hatuwezi kutimiliza mahitaji ya mafuta duniani kwa sababu pale yangekuwa ni mapipa karibia 700,000 kila siku.
Maana Urusi yenyewe peke yake inachangia mapipa 700,000 kwa siku, yani pamoja sasa mafuta haya kuuza na pamoja na hii OPEC. Sasa wakasema haya, sasa mmeondoa mapipa 700,000, manake kutakuwa na uhaba wa mafuta. Mnakumbuka kipindi kile ndio gharama za maisha zikapanda juu kwa sababu ya mafuta. Maana unapokosa mafuta basi, kwa sababu uchumi wa dunia umejijenga zaidi katika mafuta, ndio uchumi namna ulivyojijenga. Ndio maana mataifa ya Kiarabu yamepata utajiri mkubwa sana kwa sababu wana mafuta. Wana mafuta lakini na akili pia vile vile. Afrika sijui akili tumebebewa na nani? Kwa sababu Afrika tu yenyewe kuna nchi zina mafuta mengi sana. Nchi kama Angola pale na mafuta mengi sana ambayo tungeweza tu, yani yana uwezo wa kuilisha Afrika. Ukiachilia mbali Nigeria, ukiachilia mbali mataifa mengine kama Niger ilikuwa kipindi kile. Kuna mafuta, kuna akiba ya mafuta ambayo tungeamua tu, yani yanaweza yakatulisha sisi tu hapa Afrika tu peke yetu hapa. Lakini mafuta yale yakawa yanatafutiwa namna ya kujengewa pipe za mafuta ili yaende Ulaya na Afrika tuendelee kuwa omba omba. Kwa hiyo ndivyo, lakini Waarabu wao wenzetu wamejitambua. Kwa hiyo sasa baada ya pale ikabidi sasa wamruhusu India kununua yale mafuta ya Urusi ili kwamba kusiwe na hiyo sintofahamu sana ya mafuta duniani kuwa yatakuwaje. Kwa hiyo India akaanza kununua mapipa 1,100,000 kila siku kutoka kwa Urusi. Lakini ulipoingia utawala huu mpya wa Donald Trump pale Washington DC, katika ikulu ile ya Marekani kwenye ofisi za Oval, ulipoingia utawala huu wenyewe ukaja kusema India hapana, usinunue mafuta kutoka kwa Urusi. Na mpaka wanakuja kuingia, manake ukumbuke India shusha kutoka mafuta mapipa 1,100,000 kwa 1,100,000 kwa siku mpaka kuja mapipa 600,000. Kwa maana kuwa tayari sasa okay, hilo soko lilikuwa na mambo kama hayo, na walikuwa wanafanya kwa yuan ya Kichina. Wahindi wananunua, wanafanya biashara ya Urusi kwa sababu kumbuke Urusi, India na China wako pamoja. Ingawa India alikuwa hasomeki sana, walimuweka pale manyang'au kama kibaraka wao wa kutafuta taarifa kutoka kwenye umoja wa BRICS. Lakini bado Mrusi akataka kuiinua sarafu hii ya Mchina. Kwa hiyo ikabidi sasa wao Wahindi pia wakawa wanafanya biashara na Urusi, lakini kwa kupitia yuan ya Kichina. Kwa hiyo bado Donald Trump akaja hapa sasa kwenye utawala wake, anakuja anasema kuwa India, sitaki ununue mafuta kutoka Urusi kwa sababu wewe utakuwa unasupport vita ambavyo vinaendelea pale nchini Ukraine na mauaji yanayoendelea pale nao una. Sasa swali likawa ni kwamba okay, Urusi na Ukraine wapigane alafu alaumiwe India, yani kivipi? Kwa sababu bado Marekani wameona kuwa Urusi ana nguvu na ana nguvu kubwa ya kiuchumi na hasa washirika wake. Sasa mshirika kama ambaye ni India na mshirika ambaye ni Mchina, ndio maana kwa sababu wao wanakimbiliaga kwenye vikwazo, na kwenye hivyo vikwazo ambavyo wamevikimbilia, basi watu wakiacha kununua kutoka kwako, manake utafulia, na ukifulia vita hauwezi ukaendelea tena na vita. Kwa hiyo ndio mbinu na ambayo walikuwa wanaitumia ndugu zangu. Kwa hiyo haya yako hivyo. Sasa huyu ni Donald Trump, ambaye Donald Trump amedai hivyo. Wameongea na Narendra Modi ambaye ni PM wa India, na anasema kuwa tumekubaliana, wamesema wataacha kununua mafuta kutoka Urusi. Lakini serikali ya India inakataa, inasema hapana, hakuna simu yoyote ambayo imekuwepo kati ya India na Marekani. Je, Donald Trump ni nini anachokifanya? Ameingia kwenye propaganda. Ndio maana nikakwambia huyu ni mropokaji, yani amekuwa ni msemaji wa dunia nzima. Amekuwa ni msemaji wa taifa lolote ile analisemea tu. Yani ndivyo hivyo. Kwa sijajua sasa tunaelekea wapi, ndio mambo yalivyo hivyo ndugu zangu. Asanteni sana. Kaona niwape hiyo taarifa tu kwa kifupi kuhusiana na mambo yanayoendelea huko ulimwenguni.